Contact us now.
Kwa majina naitwa Mwalimu Leiyo Lemtama Sepuke, ni mkuu wa shule Parakuyo Sekondari. Ninamkaribisha mkuu wa wilaya na namshukuru kutembelea katika shule yetu. Kwa taarifa ya uripoti wa wanafunzi kidato cha kwanza, wanafunzi tuliopangiwa ni wanafunzi 59, wa kiume wakiwa 30 na wa kike wakiwa 29. Hadi sasa tunavyoongea, wanafunzi walioripoti ni wanafunzi 5 ambao wote ni wa kiume. Changamoto zipo, lakini sana sana ni kwa wazazi. Wazazi nahisi watakuwa wamechelewa kuandaa watoto kuwaleta shuleni, lakini kama shule tokea baraza lilivyotoa maelekezo na kutupangia watoto, siku iliyofuata tuliwatumia join instruction na walipata mapema. Lakini kwa sababu ya jamii yetu ya kijamii ya kifugaji, wamekuwa wazito sana kufanya mambo haraka, wanasubiria siku za mwisho ndio waweze kufanya maandalizi, na ndiyo maana sasa unaona maandalizi yao yamekuwa kwa uchache.
Wamekuwa na mbinu ya kuonyesha kana kwamba wako shuleni na watalipiwa temu moja, hiyo temu ikiisha, na huku ule muda wa kuripoti huku utakapoisha, basi unakuta wale watoto narudi wanaendelea katika mazingira ya uraiani na kuolewa. Sasa hiyo mbinu tumeshaijua, aistukia. Kwa hiyo ndio maana tunaleta mikakati, tumewarudisha na tunasimamia. Na hata hivyo, Mheshimiwa DC kwa kutambua hizo changamoto, tumewahi kuweka kwenye baraza letu la kata kuzuia uhamisho wa wanafunzi bila kujiridhisha nyuma ya pazia kuna nini, sababu wamekuwa wanatumia huu uhamisho kama wanahamishiwa shule fulani, lakini kumbe kuna ajenda imejificha nyuma ya pazia. Kwa hiyo tumekuwa na mikakati ya uhakika na tumesimamia.
Na tumefika kuona hali ya uhamasishaji wa uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la awali, lakini vile vile darasa la kwanza, lakini vile vile na mapokeo ya wanafunzi wa kidato cha nne.
Cha kwanza.
Wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa mwaka huu wa 2024, kwa maana ya kwamba 2023 tulikuwa na wanafunzi karibia 14,371 ambao wamemaliza shule ya msingi, na kati ya wanafunzi hao 14,371 wanafunzi 10,063 wamechaguliwa kuanza kidato cha kwanza. Na mpaka jana kwa ujumla, kwa takwimu ya kiwilaya nzima, tuko tunacheza kwenye asilimia kati ya 59 kwenda 70 ya wanafunzi wote ambao tayari wamekwisha kuripoti katika shule ambazo wamepangiwa. Sasa kwa hapa Parakuyo kidogo naona mambo bado hayajaenda vizuri, sababu katika wanafunzi 59 walioripoti ni wanafunzi 5 tu mpaka leo. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba Mheshimiwa Diwani, lakini uongozi wa kata hii, mtendaji, mtaendelea na kazi hii ya kuhamasisha na kazi ya kuhakikisha kwamba mnajua hawa wako wapi. Na hili nasisitiza kwenu kwamba lazima tujue wako wapi, sababu wiki mbili zilizopita nimepokea kesi mbili kutoka kwenye kata hii. Kesi ya kwanza ya wazazi ambao wamepokea ng'ombe ili kutaka kumuoza binti yao kabla hata matokeo ya mtihani hayajatoka, lakini tayari walishapokea ng'ombe kwa ajili ya kumuoza binti yao. Lakini kesi ya pili ni mtoto ambaye naye amekimbizwa kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, kiujanja ujanja. Alisema kwamba anaumwa lakini amekimbizwa akapelekwa kwa mganga wa kienyeji. Sio kwamba anaumwa, amepelekwa huko kimkakati, kwa maana kwamba wanavutia vutia muda ili waweze kumfungisha ndoa. Ndio maana anasema fuatilieni hasa hawa watoto wetu wa kike, tujue wako wapi, kwa sababu hizo tabia zipo na walishaanza na kwa taarifa nilionayo, yule mtoto ambaye alipokelewa ng'ombe mwenyewe anataka kusoma, kwa sababu naambiwa naye ni miongoni mwa ambao wamefanya vizuri. Kwa hiyo nimeelekeza kwamba wamfuatilie na hakikishe kwamba anarudi shuleni. Sijajua hapa takwimu ni Ni wasichana wangapi ambao kati ya 59 wasichana ni wangapi? Lakini wasichana 29.
29. Naam.
Sasa inasikitisha sana kwamba kati ya wale watano ambao wameripoti lakini hakuna msichana hata mmoja mpaka sasa hivi.
Na hakuna hata mmoja aliyetoka.
Kwa mtendaji, mheshimiwa diwani na uongozi mzima wa kata, niombe hebu tuwatambue wale wote ambao wanatakiwa kuanza kidato cha kwanza na bado mpaka sasa hivi hawajaripoti, hasa hawa watoto wa kike wako wapi? Wako hapa hapa kwa jamii yetu ama ndio wameshachepushwa maeneo mbalimbali? Umesema vizuri mheshimiwa diwani, wengine wanapelekwa kimkakati Morogoro, wanapelekwa kwenye shule ambazo hazijasajiliwa, wanakwenda kuegeshwa tu, kwa sababu familia imeshapokea tayari, imeshapokea amana ya watu. Kwa hiyo inavuta muda, muda ukifika wanarudisha kwa ajili ya kuwaoza. Tutakuwa wakali sana, na waambieni hatutasita kuchukua hatua kali za kisheria kwa mzazi yoyote ambaye tutabaini kwa namna moja ama nyingine anamhujumu mtoto wake katika swala la kupata elimu.
Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.